Tunaweza kusema kwamba mchezo umeshaisha, lakini tuna dakika 90 zingine ambazo zitaenda kufanyika South Africa. Nafikiri kikubwa tulikuwa tunahitaji leo tupate matokeo ya ushindi, na kikubwa pia tulikuwa tunahitaji tupate magoli mengi, lakini tumefight mpaka dakika mwisho. Tumeweza kupata goli moja, na katika michuano hii au naweza kusema katika hatua hii goli moja sio dogo. Kwa hiyo tunaenda South Africa tukitambua kwamba tuna ushindi finyu, kwa maana kwamba tunahitajika pia kuongeza bidii na kulinda goli letu, lakini pia kuhakikisha kwamba tunapata tena magoli mengine zaidi ili tuweze kufikia malengo.
Unakwenda Afrika Kusini katika mchezo mwingine wa kombe la shirikisho. Mchezo uliopita miaka michache iliyopita dhidi ya Orlando mlipata ushindi nyumbani, lakini pia mkaenda mkapoteza kule Afrika Kusini. Baada ya mchezo, wachezaji mmezungumza nini? Ukiwa kama kapteni umezungumza nini na wachezaji wenzako na kocha amezungumza nini na wachezaji?
Kikubwa focus yetu sasa hivi inaelekea South Africa. Focus yetu inaelekea katika mchezo wa marudiano. Tunatambua ugumu mchezo wa marudiano kwa sababu pia na wao watakuwa nyumbani, kwa hiyo watapush kadri iwezekanavyo ili kuhakikisha wanapata matokeo, lakini tutapambana mpaka dakika ya mwisho na sisi tuweze kulinda hichi ambacho tumekipata leo, lakini pia tuhakikishe kwamba tunapata magoli ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na kuweza kuondoka na ushindi. Kama nilivyosema, mchezo ulikuwa ni mgumu na ukiangalia wapinzani pia nao walikuwa kuna muda wanashambulia. Kwa hiyo mchezo kama huu huwezi naweza kusema kwamba huwezi kumdharau mpinzani wako kuhakikisha kwamba wewe muda wote unashambulia wewe. Lazima kuna muda utashambulia, kuna muda yeye atashambulia. Lakini kama ulivyoona kuna muda tu pia tuko na hifadhi energy, lakini kama ulivyoona kuna chances nyingi ambazo tumezipoteza. Lakini yote kwa yote tumepata goli moja ambalo lina umuhimu mkubwa sana. Na nikuhakikishie kwamba hili goli moja labda mtu anaweza akaliona kwamba ni dogo, lakini hili ndio ambalo linaweza kwenda kutuvusha katika hatua ambayo inafuata.
Kwa namna moja ama nyingine, katika mchezo wa leo, presha ya nusu fainali iliwavaa wachezaji?
Pressure haikutuvaa kwa sababu tulijiandaa kwa nusu finali. Mpaka unafikia kucheza katika hatua kama hii, ina maana umeshafanya maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yetu ndio ambayo yameamua mchezo wa leo.